Karibu katika mafunzo yetu kuhusiana na Kiingereza. Katika session ya kwanza kuhusiana na kozi yetu tumeangalia maneno mbalimbali, sentence mbalimbali tumezitranslate, tumezifasiri. Inawezekana kawa na maneno yako ambayo unataka kujua maana yake, au kuna maneno ambayo hujaelewa unataka kujua maana yake au vinginevyo. Unaweza kufanya njia ifuatayo, ni rahisi tu kujua maana ya maneno mbalimbali katika lugha ya Kiingereza, very simple. Unaweza kufanya hatua ifuatayo. Cha kufanya utaingia katika Play Store. Hii ndio Play Store. Kama hujui Play Store, hii ndio Play Store. Kwa mfano mimi naingia kwenye Play Store yangu nabonyeza hapo pap. Utafanya hapo uta search tu Google Translate kama ambavyo nimesearch hapo. Baada ya kusearch hapo, kwa mfano unaona hapa mimi limetokea neno open hapa. Open. Kwa hiyo wewe utakuta kama una app hii katika simu yako utakuta neno open, utakuta hapo neno install. Uta install app yako ina MB takriban 25 tu. Uta install kisha utaingia kwenye app yako kwa ajili ya kutafsiri maneno aina mbalimbali. Kwa mfano mimi naweza nikasearch hapo driver. Dereva. Unaweza kuona maana yake imetokea kwa chini hapo. Pia hata definition unaweza ukaona hapa wana define kabisa a person who drive a vehicle. Kwa mfano pia inaonyesha aina ya neno kwamba this is noun, hii ni nomino. Unaweza ukaona pia. Kwa hiyo unaona umuhimu wa kutumia app. Pia unaweza ukasearch pia hata sentence kwa mfano. Kwa mfano hata search hapo labda I am a teacher. Mimi ni mwalimu. I am a teacher kama unavyoona hapo. Mimi ni mwalimu maana yake Kiswahili kama unavyoona hapo. Kwa hiyo kama na sentence yako unaweza ukafanya hivyo. Pia kama simu yako labda ina storage ndogo na unaweza kutumia alternative nyingine. Kwa mfano unaweza kuingia kwenye Chrome hapo, browser yako. Kwa mfano una browser yako yoyote utaingia hapo, kisha uta search Google Translate. Kwa mfano mimi nimesearch hapo fisherman. Unaweza ukaona hapo maana yake ni mvuvi. Kwa hiyo unaweza kutumia njia ya app au unaweza kutumia njia ya Google, lakini njia ya app ni nzuri zaidi kama ambavyo unaona hapo. Pia unaweza ukasearch history za zamani kwa kufanya ifuatavyo. Ukafanya hapo pap, ukafanya kama hivi ambavyo mimi nimechora mstari hapo, ukaona maana za nyuma mbalimbali kama unavyoona hapo, teacher, driver na kadhalika, maneno ya aina mbali mbali. Au pia option nyingine au sifa nyingine ya app, ukija hapo kwenye conversation hapa, ukishaongea kwa mfano umeongea Kiingereza kwa mfano, itatokea lile neno kwa Kiingereza hapa, pia itatokea yani ufasiri wake, ile maana ile neno ambalo umeongea kwa chini. Kwa mfano hapo kunaona Kiswahili hapa Kiingereza. Ningeweza kufanya kwa vitendo, lakini hapa kuna screen recorder, siwezi kurekodi wakati ya rekodi pia hii video ya kuonesha hii option au njia ya kupata tafsiri za maneno. Asante, tukutane tena katika video ijayo.